Ambapo leo katika Bunge la Maisha tutaongea kuhusiana na Mkenya Daima. Bila shaka nadhani ushaisikia Mkenya Daima, Mkenya Daima, Mkenya Daima. Ni watu hata ambao vilevile pia wakati wa uchaguzi bila shaka walisikika zaidi wakiongea Mkenya Daima, tuishi kwa amani, tushikane na kadhalika na kadhalika. Lakini maybe umekuwa ukijiuliza, lakini lengo kuu la Mkenya Daima ni kitu gani? Mkenya Daima majukumu yake ni gani hapa nchini Kenya? Mkenya Daima wako na mipango gani katika hii nchi? Hawa ni kina nani Mkenya Daima? Bila shaka leo tuko na niko na mwenzangu ambaye tukizungumza kuhusiana na hili swala zima la Mkenya Daima. Ni mtu ambao majina yake ushasikia, umemwona sana katika runinga zetu, vile vile pia umemsikia katika habari na umemwona akizungumzia kuhusiana Mkenya Daima. Naongea kuhusiana na Suba Churchill ambaye yuko hapa katika studio zetu za Radio Maisha, mjumbe kutoka katika hii kamati na uongozi huu wa Mkenya Daima Initiative. Karibu sana Bwana Suba Churchill.
Asante sana.
Ehe, habari ya siku nyingi?
Ndio. Salama sana.
Kile kitu kiko sawa sawa?
Kila kitu kiko sawa.
Okay.
Leo nimeona at least kuna mvua kidogo kidogo, rasha rasha ya kupunguza vumbi.
Ehe. Ndio.
Watu walikuwa wameanza kukohoa kiasi Nairobi kwa sababu baada ya mvua kuchelewa kiasi, lakini kwa sasa hivi majuzi nimeona mvua ikinyesha kidogo kidogo, at least ya kupunguza vumbi, watu wasikohoe sana.
Okay. Ndio. Ehe. Asante sana.
Yeah.
Maybe tuianzie kwa hivi sasa.
Ndio.
Serikali ishaingia uongozini, kabla tuende katika masuala mengineo.
Ndio.
Ishaingia uongozini.
Ndio.
Ishaanza majukumu yake mbalimbali.
Ndio.
Tunazungumza kuhusiana na saini siku ya 50 kuendelea.
Ndio.
Ushaona kuna vitu vingi ambavyo maybe Mkenya pia anavisubiri viweze kutekelezwa maybe na hii serikali.
Ndio.
Nataka uongee kama Mkenya kwa hivi sasa, Suba Churchill, maybe unaweza kusema namna gani? Are you happy so far ama what's your sentiments?
Kwanza kabisa, of course, tumeona serikali ikijaribu kujiunda, manake serikali uchaguzi ikifanywa, wajua kuna baadhi ya maafisa wakuu wa serikali ambao walikuwa wakifanya na ile serikali hapo awali, ambao sasa inabidi watoke ndio wengine waingie.
Ndio.
Tumeweza kuona Rais William Ruto akiteua baraza la mawaziri wake, akiteua makatibu wa kudumu ama principal secretary ambao kwa sasa hivi wanangojea kuhojiwa na bunge ili waweze kuchukua ushukani. Lakini mawaziri sasa wako kazini kila siku, kila uchao tunawaona wakitoa hotuba hapa na pale.
Ndio.
Jana tumeona waziri anayesimamia wizara ya uchukuzi na mabarabara akiweza kutuelezea kwamba ile maelewano baina ya Kenya na China kuhusu SGR ndio hii, na kwa hivyo sasa nafikiri hiyo ndio kitu ambayo Wakenya watakuwa na jadili wiki mzima.
Uchukuzi, ndio. Okay.
Changamoto ni kwamba serikali hii inaongea sana bila kutekeleza ahadi ambao walipeana.
Okay.
Walisema watazusha gharama ya maisha hata ikaenda juu zaidi baada ya wao kuchukua hatamu wa uongozi.
Okay.
Kwa hivyo tunahofia kwamba huenda wakaendelea kutulisha na pepo joto bila kutekeleza wajibu wao, kwa sababu wananchi wenyewe wanaumia, na walikuwa na matarajio makubwa sana.
Okay.
Bei ya mafuta ndio hiyo bado iko juu. Walisema watapunguza gharama ya maisha baada ya wiki moja, baada ya siku 30. Sasa wameomba mwaka mzima Wakenya waendelee kuumia. Kwa hivyo kama Mkenya ninahisi jinsi Wakenya wengine wanahisi kwamba ahadi nyingi ambazo serikali hii ilitoa huenda zikawa pepo joto, kwa sababu juzi tumesikia waziri wa elimu anasema serikali haitaendelea kugharamia masomo ya vyuo vikuu. Lakini kwa manifesto ya Kenya Kwanza ukisoma imeandikwa maridadi sana jinsi watakavyohakikisha kwamba kila mtu ameweza kusoma hadi chuo kikuu bila malipo.
Okay. So according to Suba Churchill kwamba there's a lot of hot air.
A lot of hot air, a lot of hot air.
Yani they're doing ama tuseme ndio wanajipanga kwa hivi sasa, alafu zungumza.
Hapana, wajua walisema wako na mpango. Ukumbuki tukiambiwa wako na mpango, na wengine ambao hawakufaulu ndio hawakuwa na mpango.
Ndio. Okay.
Kwa Kwa hivyo hiyo mpango iko wapi?
Kwa hivyo tunataka ni implementation tu.
Implementation tu, walikuwa na mpango.
Hakuna.
Sasa tunataka hiyo mpango itekelezwe.
Okay. Alright.
Lakini baada ya siku 50 bado tunangojea mpango itekelezwe.
Zungumzia pia kuhusiana pia, kabla tuende katika topic of the day, kuhusiana pia na uteuzi.
Ndio.
Tumeona kwamba uteuzi wa mawaziri majina kwa pale vile, kuna Wakenya walifurahia, kuna Wakenya pia wako na maoni tofauti. Uteuzi pia wa ma-PS pia, kuna Wakenya pia wako na maoni tofauti, ambapo wiki iliyopita ilikuwa ikizungumziwa kwamba waliovuna zaidi bila shaka ni kutoka upande wa kati ya nchi na vile vile pia bonde la Ufa. Maybe unaizungumzia namna gani pia hii?
Wajua kuna sababu uteuzi kama hayo ya, kuna mwongozo katika katiba.
Mhm.
Sisi ambao tulibahatika tukaweza kuchangia katika uundaji wa katiba katika kongamano la Bomas mwaka 2003 hadi 2004, tulikongana makule Bomas tukijadili katiba pendekezo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na kuna sababu tulisema kwamba ikiwa uteuzi kama vile rais alifanya ya baraza la mawaziri na wa makatibu, iwe inaonyesha kwamba kila Mkenya, sehemu zote za Kenya zinawakilishwa.
Mhm.
Lakini tangu achukue hatamu, kuna jinsi Rais William Ruto ana uwezo tu wa kuwapata kwa sehemu fulani, alafu baadaye anawaambia wahudumie kila mtu.
Mhm.
Alifanya hivyo kwa baraza la mawaziri.
Ehe.
Then alipokuwa anateua makatibu pia alipata wengi wao kwa sehemu fulani, baadaye akawaambia wahudumie kila mtu. Kwa hivyo amekeuka katiba, na ukikumbuka kwamba aliahidi kwamba 50% la serikali yake itakuwa wakina mama. Makatibu peke yao walikuwa 51. Kati ya hao 51, 11 peke yao ndio walikuwa wakina mama, 40 ni wanaume. Kwa hivyo kuna tofauti sana na yale aliahidiwa na yale ambayo yanatokea katika.
Okay. Mhm. Hivi Mheshimiwa Suba Churchill, ni mtu ateuliwe atekeleze kazi ama mtu ateuliwe kutoka katika sehemu fulani fulani hapa nchini Kenya?
Ndio.
What is it, at the end of the day, Mkenya atakuwa akiangalia kitu gani? What will be the end results ya hawa watu ambao wameteuliwa?
Mkenya anataka kuona uwakilishaji.
Mhm.
Kuna swala la inclusivity katika katiba.
Mhm.
Kuna sababu katika kipengele cha 10, inclusivity, kushirikisha watu, heshima kwa haki za kibinadamu na kadhalika ziliwekwa pale.
Mhm.
Sio kumaridisha katiba, sio kufanya katiba iwe maridadi.
Mhm.
Ilikuwa ni mwongozo ambayo serikali yoyote yanastahili kutekeleza. Kwa hivyo ni makosa kwa rais kuenda tu katika Kenya ya kati, kuenda katika bonde la Ufa na kupata mawaziri wote karibu 50% na kuacha sehemu zingine wakigawana ile imebakia, alafu anawaambia wahudumie kila mtu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sidhani kama hakuna mtu kule kaunti ya Turkana kwa mfano, kaunti ya West Pokot kwa mfano, ambaye anaweza akatoa huduma kama wale ambao waliteuliwa.
Okay.
Kwa hivyo ni kuonyesha mapendeleo na alafu baadaye aseme kwamba kila mtu. Kwa hivyo Wakenya wanataka kuona kwamba wamewakilishwa katika baraza la mawaziri, kwamba at least wakikosa mtu wa kuwakilisha katika baraza la mawaziri, wangependa kuona mmoja wao katika baadhi ya wale makatibu wa kudumu ambao waliteuliwa.
Okay. Okay.
Ndio.
Dakika 37 zimekatika tangu ifike mida saa 2. Bunge la Maisha, Suba Churchill tuko naye katika studio, ambao akipatiana maoni yake yeye kama Mkenya anaona namna gani tangu kuteuliwa kwa hii serikali mpya, serikali ya Mheshimiwa Daktari William Ruto. Tuende katika hoja yetu ya leo, Mheshimiwa Suba Churchill, ambao kwanza tuanze na Mkenya Daima.
Ndio. Ndio.
Nadhani kwa hivi sasa Wakenya wengi wanajiuliza hii kitu tumekuwa tukisikia Mkenya Daima, Mkenya Daima, Mkenya Daima ni kitu gani? Tuanzie hapo.
Kwanza kabisa labda tujibu tukisema Mkenya Daima ni nani?
Mhm.
Tukianza na binadamu, kwa sababu Mkenya Daima ni mtu mzalendo, mtu ambaye anapenda kazi ya nchi yake, na kwa sababu anapenda nchi yake atahakikisha kwamba wakati ana nafasi ya kuchagua viongozi, anachagua viongozi ambao wana uwezo wa kuwajibika, Anakagua viongozi hawa ili asichague kiongozi ambaye atafuatiliwa na kesi za ufisadi kama vile sasa wengi hawa ambao walichaguliwa wanafuatiliwa na kesi za ufisadi.
Mhm. Mhm.
Lakini ukiuliza Mkenya Daima ni nini? Mkenya Daima ni muungano ya mashirika. Muungano ya mashirika ambayo kwa sasa hivi inaongozwa na KEPSA, Kenya Private Sector Alliance, ambayo inajumuisha wafanyibiashara wa kibinafsi ambao walianzisha Mkenya Daima mwaka 2012 tukitarajia kufanya uchaguzi wa kwanza chini ya katiba mpya wa 2010.
Ndio. Okay.
Na changamoto wakati ule ilikuwa ni kusema, je, Wakenya kwa sasa hivi tulikuwa tumezoea hapo awali kuenda kupiga kura kwa watu viongozi kama watatu peke yao. Tulikuwa tunachagua kansela, tulikuwa tunachagua MP, alafu tulikuwa tunapigia rais.
Ndio. Ndio.
Lakini chini ya katiba mpya tulikuwa sasa idadi ya watu ambao tulikuwa tunaenda kuchagua ikaongezeka maradufu, vyeo sita. Tukawa na rais mwenyewe ambaye sasa alikuwa anachaguliwa pamoja na naibu wake kama running mate.
Ndio. Na naibu wake. Ndio.
Tukawa na governor, tukawa ambaye pia alikuwa anachaguliwa pia pamoja na deputy wake kama running mate.
Gavana.
Tukawa na woman representative ambao wote walikuwa wanachaguliwa katika level ya county. Alafu bunge ikagawanywa mara mbili. Tukarudi katika ile mfumo hapo awali ambapo tulikuwa na Senate na National Assembly.
Ndio.
Sasa tukawa na ule mbunge wa kawaida ambao tulikuwa tunachagua katika county, katika sehemu wakilishi ya constituency. Alafu tukawa na member of county assembly. Kwa hivyo tukawa na nyadhifa karibu sita.
Ndio.
Kwa hivyo tuliona kwamba kinyang'anyiro cha katika uchaguzi itakuwa kali sana.
Ndio.
Na ndio tukaanzisha Mkenya Daima ili tuhakikishe kwamba tusirejee katika ile hali tulikuwa nayo mwaka 2007 ambapo Wakenya walichukua silaha dhidi ya wenyewe wakapigana, watu wakapoteza maisha. Unakumbuka zaidi ya watu 1,000 walipoteza maisha, zaidi ya nusu milioni ya watu walifurushwa kutoka makwao, wengine hata ikabidi wahame wakarudi risafu na kadhalika.
Okay.
Kwa hivyo tulianzisha Mkenya Daima ili jambo la kwanza ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunafanya uchaguzi katika mazingira ya amani.
Ya amani.
Na la pili, tunahakikisha kwamba tunapofanya ubadilishanaji wa uongozi ama transition ifanyike kwa amani ili biashara, ili maisha ya kawaida ya Wakenya iweze kuendelea bila pingamizi kama ilivyokuwa wakati wa mwaka 2007.
Okay.
Kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa mwanzo wa Mkenya Daima.
All right.
Na tukaendelea tena uchaguzi tena wa 2017 tukafanya kazi, na mara nyingi tunahimiza Wakenya kwa kupitia elimu na kukutana viongozi wanaogombea viti kwamba waweze kutafuta kura ama uongozi kwa njia za amani bila kuchochea Wakenya, kwa sababu unakumbuka kwamba nchi yetu bado iko na mambo mengi ya kikabila na ni rahisi sana kukosanisha Wakenya kwa msingi wa kikabila.
Okay.
Kwa hivyo hiyo ndio jukumu la Mkenya Daima, kuleta amani nchini Kenya na kuhakikisha kwamba tunapokuwa na mpito kutoka serikali moja au nyingine inafanyika kwa amani bila watu kufurugana.
Kuleta amani hapa nchini Kenya. Na bila shaka hata tumeona kwamba uchaguzi ulikuwa wa amani. Maybe
Uchaguzi in fact ilikuwa wa amani, na tunafurahia kwamba hata ilipopingwa na washikadau wengine walioshiriki na wakakosa kupata vyeo, waliamua kwenda kotini kuliko kurejea kwa barabara jinsi ilivyofanyika mwaka 2007.
Mkenya Daima kuanzia 2012 mpaka hivi sasa, maybe kuna vile vitu mmeachieve na kuna vile vitu ambavyo unavifeel kama wewe Suba Churchill, by the way, we are still hatuja achieve hii kitu, I really want to achieve.
Ndio.
Maybe ni kitu gani ambao una feel kama Mkenya Daima haija achieve?
Mkenya Daima kwanza imechangia pakubwa sana kwa kuhakikisha kwamba tumechangia katika hizi mwongozo ama manifesto ambazo vyama vya kisiasa walikuwa napendekeza. Tuliweza kufanya mikutano na wagombeaji wa urais, haswa wale ambao walikuwa na nafasi za kushinda. Tuliweza kufanya mkutano na mgombeaji wa rais kwa tikiti ya Azimio, tukaweza kuwaelezea matakwa yetu, hofu ya wananchi na kadhalika, ili wanapotengeneza manifesto zao waweze kujumuisha yale matakwa ya wananchi. Pia tuliweza kufanya mkutano na mgombeaji wa Kenya Kwanza ama UDA, na tukaweza kumwelezea kwamba kwa sasa hivi matakwa ya wafanyabiashara ni hivi, matakwa ya mashirika ya kijamii, kwa sababu Mkenya Daima inajumuisha sio tu wafanyabiashara, lakini inaleta pamoja pia mashirika ya kijamii, viongozi wa kidini, inaleta pia viongozi wa media kama nyinyi. Kuna mwakilishi wa Standard Media Group katika steering committee wa Mkenya Daima. Na vijana wako ndani kabisa, na tuliweza kufanya mikutano na hao viongozi. Pia tulikutana na candidates wa governorship wa hapa Nairobi.
Okay.
Tukakutana na Johnson Sakaja. Tunafurahia sana kwamba yeye ni baadhi ya wale ambao tulikutana nao na mwishowe akashinda. Tukakutana na Polycarp Igathe, tukamwelezea matakwa yetu na kadhalika. Kwa hivyo jukumu la Mkenya Daima tunaweza sema kwa lugha ya Kimombo ni agenda setting. Tuliweza kuset agenda na tunafurahia kwamba baadhi ya maoni yetu yaliweza yakapokelewa na yakaingizwa katika manifesto ya vyama hivyo.
Uchaguzi ukafanyika, Bwana Suba.
Ndio.
Uchaguzi ulipofanyika ukaenda vile ambavyo ulienda.
Ndio.
Na bila shaka watu wakaenda kotini.
Ndio.
Kuna wale walikubaliana na uamuzi wa mahakama.
Ndio.
Na kuna wale ambao walikataa kuhusiana na uamuzi wa mahakama, wakasema mimi binafsi sijakubali, lakini nitakubali vile sheria imechukua mkondo wake.
Ndio. Yes.
Maybe huyu ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na Martha Karua pale vile katika muungano wa Azimio.
Ndio. Ndio.
Maybe nyinyi kama Mkenya Daima, stand yenu ilikuwa upande gani kulingana na vile uamuzi wa mahakama? Were you happy with the whole process?
Kwanza kabisa tulifurahia uamuzi wa wale waliopinga matokeo ya uchaguzi walifanya kwa kuenda mahakamani. Kwa sababu nakumbuka changamoto ambayo ilikuwa mwaka 2007 ilikuwa ni kwamba watu hawako na imani katika idara ya mahakama. Kwa sasa hivi na haswa baada ya mahakama ya upeo kutupilia mbali matokeo ya uchaguzi wa mwaka 2017, hiyo iliimarisha sana imani ya Wakenya na viongozi wa kisiasa katika idara ya mahakama. Na ndio sababu waliweza kusema kwamba ingawa hatujaridhika na matokeo ambayo imetangazwa na IEBC, hatutaenda kuipinga barabarani kwa kufanya maandamano. Wakaamua kuenda kotini. Kwa hivyo hiyo ndio baadhi ya ujumbe wetu ambao tulikuwa tunahimiza wakati tulikutana na viongozi hao, na tunafurahia kwamba walifuatilia. Ilipofika mahakamani, of course mara nyingi mahakama itaamua kwamba tunavyoona kulingana na ushahidi ambao umeletwa ni fulani alishinda. Na mara nyingi kama binadamu kuna upande ule ambao haitafurahia. Nafikiri kile ambacho wanasiasa kwa mfano Raila Odinga na wenzake ambao hawakufurahia ni matamshi ambayo yalitumiwa na majaji.
Hot air.
Unajua kuna jinsi unaweza tumia, unaweza ambia mtu ushahidi wako haijatosha bila kutumia matamshi fulani. Kwa hivyo walitumia matamshi fulani ambayo kwa sasa hivi zimepelekwa katika mahakama ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Wameenda kotini, na sio kwamba wameenda kotini kujaribu kubatilisha matokeo ya chaguzi. Wamepeleka mahakama yetu ya upeo, mahakama kule mahakamani ya Jumuiya ya Umoja ya Afrika Mashariki, ili waweze kukosoa kule jinsi haki kwanza kama haki ilifanyika na jinsi haki hiyo ilitamkwa na mahakama. Kwa hivyo nafikiri ingawa sikusikia kama walipinga sana matokeo uamuzi wa mahakama, lakini jinsi waliweza kutamka maneno fulani, wakatumia maneno fulani ambayo huenda ilihujumu mafikira na msimamo wa viongozi ambao walikuwa wanapinga uchaguzi huo.
Okay.
Lakini sisi kama Mkenya Daima tunafurahia kwamba hata ingawa wakukubaliana na uamuzi wa mahakama ya upeo, walisema kwamba watakubali kwamba hivyo ndio mali hali ilivyo, ingawa hakubaliani. Kwa hivyo tunafurahia kama Mkenya Daima kwamba hiyo ilifanyika, kwa sababu ikiwa wangekataa na waseme kwa sababu tumepoteza kesi yetu katika mahakama tutaifanya katika barabara, hali ya Kenya haingekuwa vile ilivyo kwa sasa hivi.
Kwa hivyo ajenda yenu iliweza kutumia kama Mkenya Daima, amani ilikuwepo.
Amani ilikuwepo.
Kwa hivyo wafanyabiashara bado wanaendelea na shughuli zao, makampuni bado wakulima wadogo, ushaona bado yani shughuli zinaendelea kama kawaida za hapa nchini Kenya.
Wafanyabiashara, wakulima wadogo, kila mtu, shughuli zinaendelea. Ndio.
Zungumzia hali ya demokrasia hapa nchini Kenya. Wewe kama senior citizen, mtu ambaye umekuwa katika serikali katika nyadhifa mbalimbali na umeshughulika na vitu mbalimbali.
Ndio.
What can you talk about demokrasia yetu hapa nchini Kenya? Do you feel it?
Demokrasia ya Kenya bado iko changa sana. Manake unakumbuka kwamba kwa miaka mingi sana tulikuwa chini ya chama kimoja. Na hivi vyama vya kisiasa ambavyo tunaona sasa, juzi nimeanza kuona kwa gazeti vimechapishwa kwamba zaidi ya vyama 20 wataweza kupokea pesa kutoka kwa hazina ya umma. Hiyo ni mambo ambayo haikuwa kitambo, na tunatumaini kwamba kama Mkenya Daima kwamba kuwezekana kwamba vyama vingi vitakuwa vinapata pesa kulingana na idadi ya viongozi ambao walichaguliwa kwa tikiti yao, itachangia pakubwa katika kuimarisha umuhimu wa vyama vya kisiasa katika demokrasia. Kwa sasa hivi demokrasia yetu inategemea, tunajivunia kwamba sisi Kenya ni demokrasia kwa sababu kila baada ya miaka 5 tunafanya uchaguzi. Kila baada ya miaka 5 wale viongozi ambao Wakenya hawataki, wawe ni ma MCA, wawe ni MPs na senators, wanabanduliwa nje. Na tunajua kwamba Kenya ni moja wa nchi barani Afrika ambao kila uchaguzi wanatupa nje viongozi wengi sana. Na tunafurahia kwamba hata ingawa kwa sasa hivi rais ambaye amestaafu hivi majuzi hakuwa anakubaliana na naibu wake, wakati IEBC ilisema naibu wake ndiye ameshinda, akasema kwamba mimi sasa nitafanya kulingana na mujibu wa katiba. Ingawa sipendelee mtu ambaye ameshinda, nitakuwa kule Kasarani kupeana zile authorities za kuhakikisha kwamba uongozi imetoka mkononi mwangu ikaelekea kwa wale ambao Wakenya wamechagua. Kwa hivyo kwa kiwango hicho tunaweza sema sisi ni demokrasia.
Okay. Okay.
Lakini kwa kiwango kingine, changamoto iliyoko hapa Kenya ni kwamba Wakenya wengi hawajaweza kupata ile elimu ya umma. Na Wakenya wengi hawajakuwa na ile uwajibikaji wa kiraia ili waweze kusema kwamba hata ingawa nilienda kupiga kura na nikachagua ile kiongozi ambaye ninamtaka, sio tu kuchagua, inatakikana uendelee kuwajibika na kuhakikisha kwamba viongozi ambao umechagua wametekeleza wajibu wao, wamewajibika. Kwa hivyo jukumu letu kama Wakenya na slogan yetu wakati huu ilikuwa ni jukumu letu. Kwa sababu mara nyingi tumekuwa tukisema haki yetu. Hapo awali tulikuwa tunasema kupiga kura ni haki yako, lakini wakati huu tulikuwa tunasema ingawa ni haki, pia tuna jukumu la kuhakikisha kwamba tumechagua viongozi bora. Sio bora uchaguzi, lakini uchaguzi bora, na pia sio kiongozi yoyote, lakini viongozi ambao wako na wanatii matakwa ya chapter 6 ambayo inazungumzia masuala ya integrity.
Uchaguzi bora ni bora. Integrity.
Kwa hivyo tunataka kuhimiza Wakenya kwamba hata ingawa ulichagua MC ambayo unamtaka, MP ambayo unamtaka, ni jukumu lako bado kumkumbusha kutekeleza wajibu wale zile ambazo walitoa wakati walikuwa wanatafuta kura.
Public participation.
Public participation, kwa sababu bila hiyo, na mara nyingi tunaona kwa gazeti county governments ikitangaza watu waende watoe maoni kwa County Integrated Development Plan, kwa masuala ya bajeti. Wakati wa vetting tumeweza kuona Wakenya wanatoa maoni kwa social media. Tuliweza kuona hata wakati wa vetting wa mawaziri tulikuwa tunaambiwa watu walikuwa wanatuma ujumbe kwa wabunge wao, ambayo ni muhimu sana.
Okay.
Lakini tunataka wengi zaidi waweze kutoa maoni ili viongozi ambao wanateuliwa, wale wanachaguliwa waweze kuwa ni viongozi ambao wamechaguliwa ama teuliwa kulingana na mujibu wa chapter 6 wa katiba letu la taifa.
Karibu tena katika Bunge la Maisha. Muungano huu wa private sector tumeona kwamba tangu serikali vilevile pia kushika hatamu, tumeona pia mumekwa karibu karibu sana, mmekuwa na mkutano na rais, mmekuwa mkutano vilevile pia na naibu wa rais na kadhalika na kadhalika. Maybe the proposal ya government kuhusiana na private sector hapa nchini Kenya, do you like it? Na itasaidia, unaona kwamba ni kitu ambacho maybe kitasaidia mwananchi hapa nchini Kenya?
Mapendekezo ya serikali sio mbaya.
Kile tunakosoa na huenda tutaendelea kukosoa ni utekelezaji. Wajua serikali inaposema kwamba nusu ya idadi ya watu ambao watakuwa serikalini, iwe ni baraza la mawaziri, iwe ni makatibu wa kudumu na kadhalika, watakuwa wakina mama. Na wanapofanya hivyo wanakosa kutekeleza jinsi wameahidi. Inatuonyesha kama Mkenya Daima kwamba huenda ahadi nyingi ambazo zimeandikwa katika manifesto hazitatekelezwa.
Hazitatendeka.
Na ndio sababu tumeamua kwamba tofauti na hapo awali ambapo tulikuwa tunafunga jamvi baada ya uchaguzi tunangojea uchaguzi mwingine, wakati huu tumesema tutabaki tukiwa macho ili tukumbushe Wakenya wahakikishe kwamba wamezungumza na viongozi wao, wamewakumbusha viongozi ili wawajibike, ili watekeleze vile walivyoahidi, kwa sababu tunaona mengi yameanza kupuuzwa.
Maybe kwa ufupi unasema kwamba Daima Mkenya iko na strategy vile ambayo itashinikiza serikali.
Itashindikisha serikali, itaendelea kuelimisha umma, itahakikisha kwamba imefanya mikutano kama zile umeona wamefanya na rais na naibu wake, na tutafanya pia na magavana ili Wakenya waweze kupata haki yao za kimaendeleo.
Okay, ni swala ambalo limezungumziwa sana Mheshimiwa Suba Churchill kuhusiana na GMOs.
Ndio.
Maybe na ni kitu ambacho pia kitakuwa pia kinaingia pia katika private sector ama vipi?
Ndio.
Maoni yako ni gani kuhusiana na hili swala?
Maoni yangu ama maoni ya Mkenya Daima ni kwamba serikali lazima ishirikishe wananchi. Sio tu kuketi kama baraza la mawaziri na kutoa matangazo. Kile ambacho Wakenya wamekosoa katika matangazo ya kutumia GMO ni kwamba serikali haikuhusisha washikadau, haikuhusisha wataalamu, kwa sababu Wakenya wako na utaalamu wa kutosha wa kujua kama kuna kitu fulani ambayo itakuwa itadhuru maisha yao ama itakuwa mazuri kwa maisha yao. Kwa hivyo kile ambayo tunakosoa, GMO ziwe nzuri ama mbaya, ni kwamba serikali ilikosa kuconsult, na tunataka washirikishe wananchi ili Wakenya waweze kuridhika, waulize maswali ili wawe na hakika kwamba hakuna kitu chochote ambacho kitaletwa kutoka nje ambayo itaweza kuwadhuru maisha yao.
Kitu chingine ambacho pia nadhani pia kitakuwa kina affect pia wafanyikazi wenu ambao wako katika sekta za kibinafsi, katika makampuni, industries na kadhalika, ni kuhusiana na ushuru, kwamba asilimia kadhaa Mkenya bado azidi kuingia katika mfuko wake ili kuweza kufanikisha masuala mbalimbali hapa nchini Kenya.
Ndio. Ndio.
Lizungumzie hilo, miambe nyinyi kama Mkenya Daima mnalichukulia namna gani? And then at the same time pia saa malizia kwa kutuambia, je, mipango yenu ni gani kama Mkenya Daima? Manake people are dying left, right and center. Wanyama pia wanafariki kutokana na kiangazi. Je, mnasaidia kivipi kama Daima Mkenya?
Ningetaka kulinganisha hali ya uchumi ya Wakenya kama wale wanyama ambao unaona, mifugo ambao unaona wanakufa kule Northern Kenya na kadhalika. Na isitoshe bado serikali inakuja kwa ile mizoga, kwa mfuko ya mizoga ya Wakenya kujaribu kutoa ushuru zaidi. Tunavyosema ni kwamba jukumu la serikali ni kuwezesha Wakenya kuweka pesa mfukoni kwanza, ndio waweze kusema tunataka ushuru. Lakini kwa sasa hivi tangu achukue watamu wa uongozi, hatujaona serikali ya Kenya Kwanza ikiwezesha Wakenya kuweka pesa mfukoni kwanza. Wamesema Hustler Fund itakuja Disemba. Sasa ushuru gani wa vijana watatoa ikiwa hawajawezeshwa kufanya biashara na Hustler Fund ili waweze kuwa na pesa mfukoni ya kutoza ushuru, kwa sababu ushuru inatokana na ile biashara, ile uwekezaji ambao Wakenya wanafanya. La mwisho ni kwamba Mkenya Daima tunataka kujiandaa, tunataka kurudi katika kaunti vile tulivyofanya, tunataka kukutana vijana wa vyuo vikuu, tunataka kukutana vijana ambao wanatafuta kazi ili tuweze kuhamasisha kwamba bado wako na jukumu la kuhakikisha kwamba viongozi ambao wamechaguliwa, viongozi ambao wameteuliwa bado wanastahili kukumbushwa kwamba jukumu lao ni kutekeleza wajibu wao ili Wakenya wapate nafasi ya kufanya biashara zao, ili Wakenya wapate kufanya kazi, ili Wakenya wapate kazi na kadhalika, ili Kenya iendelee mbele. Lakini bila hivyo, mara nyingi viongozi wanapochaguliwa na wanapoteuliwa, wakishakuwa na ofisi na viti kubwa kubwa na meza kama hizi, wanasahau matakwa ya wananchi. Kwa hivyo ni jukumu la Wakenya, haswa wale ambao walikosa kupiga kura, kwa sababu idadi ya wale walipiga kura Ilikuwa chini ya wale ambao hawakupiga kura. Kwa hivyo kuna viongozi ambao wameweza kusema kwamba viongozi ambao huchaguliwa na wale ambao hawapigi kura.
Okay.
Kwa hivyo tunataka wale ambao hawakupiga kura waweze kuwajibika na kuhakikisha kwamba wanahimiza viongozi ambao wamechaguliwa, wale wameteuliwa, ili waweze kutekeleza wajibu wao.
Thank you very much for your time, sir.
Asante sana.
Asante sana and all the best katika moves zenu mpya katika Mkenya.